Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA chini ya ufadhili wa Irish Aid na UNDP kupitia mradi wa uwezeshaji kisheria na upatikanaji wa haki, yani Legal Empowerment in Access to Justice Program LEAP, imetoa mafunzo ya ujasiriamali kwa wanawake ambao ni waathirika na ukatili wa kijinsia, ambapo mara nyingi wamekuwa wakipatiwa msaada wa kisheria kupitia ZAFELA. Akifungua mafunzo hayo, mkurugenzi wa ZAFELA Bi Jamila Mahmud amesema kwa kipindi kirefu ZAFELA imekuwa ikipokea malalamiko mbalimbali ya wanawake na watoto kuhusiana na masuala ya ukosekanaji wa haki, hususan malalamiko katika masuala ya huduma za watoto pamoja na talaka. Hivyo ZAFELA imeona ipo haja ya kuwawezesha wanawake hao kiuchumi.
Sasa tukaona kwamba kupunguza huu unyanyapaa na udhalilishaji ambao wanawake wanaendelea kupata, pamoja na kwamba mwanamke ameshapata talaka, amepata huduma, lakini huduma yenyewe unakuta ni huduma duni sana. Na kwa sababu mara nyingi wale ambao wanadaiwa kutoa hizo huduma pia na wao ni watu ambao ni watu duni. Unakuta kwamba mtu anakwambia mimi uwezo wangu kumsaidia huyu mwanamke ambaye nimemwacha ni 20,000 kwa mwezi. Mwanamke ameachwa na watoto wanne watano. Sasa unakuta kwamba kuna uzito wa maisha ambao unamkumba yule mwanamke, kitu ambacho kinampelekea sasa yule mwanamke kuanza kuhangaika, aidha kwenda kufanya, kuna wengine sasa wanatoka wanaenda kufanya masuala ya ukahaba, lakini wengine wanafanya mambo ya utapeli ili mradi maisha yaende. Sasa katika kuokoa hichi kizazi, katika kuokoa hili jambo, na tumeona kwamba wengi wao ni vijana ambao ndio kwanza ndoa pengine ya miaka miwili mitatu, yani umri wao pia ni mdogo, lakini maisha bado hawajaanza. Kwa hiyo tukaona kwamba tuanzishe hii program ya kuwasaidia au kuwawezesha kiuchumi. Tunajua kuna program nyingi sana ambazo zinafanywa, zinatolewa kwa wanawake kuwezeshwa kiuchumi, lakini bado kuna wimbi kubwa la wanawake halijafikiwa. Wanawake wengi wanahitaji hii. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake akipata fursa ni vizuri akaanzisha hii program.
Mkufunzi katika mafunzo hayo Chausiku Khatibu Mohamed kutoka Moch Enterprises, ambaye amewafundisha wanawake hao ujasiriamali wa kutengeneza sabuni mbalimbali, amesema ujasiriamali ni kujitoa na hakuna mafanikio ya siku moja, hivyo ni vyema wanawake hao kutovunjika moyo katika safari yao ya ujasiriamali.
Hata ukiangalia hao wafanyabiashara wakubwa nao walianza chini. Kwa hiyo ninachowaambia mimi kwamba wasivunjike moyo, wajitoe, wazalishe bidhaa zenye ubora na waweze kuzitangaza bidhaa zao. Kujiamini ndio kunakomfanya mjasiriamali au mfanyabiashara kupanda, kwa sababu utakapokuwa tayari unajiamini, bidhaa zako zitakuwa na utaingiza sokoni vizuri. Lakini pia kufuata vile zile sheria ambazo zinawekwa na serikali. Watu wengine huwa unakuta wanakwepa kwepa, pasisha bidhaa lakini anakwepa, fanya hivi anakwepa. Kwa hiyo ili ufanikiwe, kubali maelekezo ambayo unayapata kutoka kwa mwalimu, lakini kutoka vitengo tofauti, tuseme mfano ZFDA, kuna ZBS, lakini kuna watu wa barcode, kuna mkemia mkuu kwa sisi ambao tunatumia machemical. Kwa hiyo mimi napenda kuwapa ushauri kwamba wasivunjike moyo, wapigane, wapambane, na naamini kwamba watafika kwenye hatua nzuri.
Nao baadhi ya wanawake hao kutoka maeneo mbalimbali waliopata mafunzo hayo wametoa shukrani kwa ZAFELA na kusema kwamba mafunzo hayo yatawawezesha kujituma sambamba na kuwanufaisha kiuchumi.
Leo nimejifunza kutengeneza sabuni na faida ya sabuni, na nikishamaliza hapo, Mungu akipenda, nategemea kuja kuwa mwalimu kwa wengine na kuwa kusaidia familia yangu juu ya utengenezaji wa sabuni, na mimi nijiinue mfanya biashara mkubwa kupitia hiyo sabuni nitakayotengeneza. Mafunzo yatatusaidia kuondokana kwenye utegemezi wa wanaume.
Ni kama sabuni ambayo tumefundishwa, mfano kama sabuni ya chokaa nilikuwa sijui inavyofundishwa, nimejua. Sabuni ya karafuu, sabuni ya manjano, zote nimepata kuzielewa kwa sababu nilikuwa sizijui, lakini nimepata kuelewa vyote. Kwa hiyo na imani nitaweza mimi mwenyewe kujitengenezea na kujiajiri mimi mwenyewe baadaye. Nilitamani ipite zaidi ya siku 5 kwa sababu nimependa sana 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 sana, nimevutiwa.
Katika somo la leo nimejifunza jinsi ya ujasiriamali kwa ajili ya kujiendeleza, yani kibiashara. Nikiondoka hapa nitakuwa nimepata kitu cha kwenda kujifunza cha kujitengenezea biashara.
Aidha, Mafunzo hayo ni ya siku 5 na yatajumuisha kwa pamoja mafunzo ya utengenezaji wa sabuni, mafunzo ya utengenezaji wa vyakula vya kusindika pamoja na mafunzo ya namna ya kujiunga katika vyama vya biashara, na yanatarajiwa kuwafikia wanawake 15 katika hatua ya awali. Nikiripoti, mimi ni Nusra Shaaban, Zafela TV Online.